Hii ni Mtoro TV.
إلهي ارحم على شيخ رمضان من رجال الله.
ارحم على شيخ رمضان من رجال الله.
إلهي ارحم على شيخ رمضان من رجال الله.
ارحم على شيخ رمضان من رجال الله.
أبدأ بثناء الله ببسملة وحمد الله.
ارحم على شيخ رمضان من رجال الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Leo ni siku yetu ya kumkumbuka shekhe wetu, mlezi wetu Sheikh Ramadhani Musa Sungu, ambaye pia kwa Watanzania, watu wa Dodoma, Dar es Salaam, Kondoa, ni taa yetu iliyotumulika kwenye kiza tukaiona nuru. Mwenyezi Mungu amlipe kheri zilizo nyingi kupitia majilisi haya. Ni siku yetu ya kumkumbuka. Nimesimamishwa lakini mbele ya Said Ahmad Alwi Jamalullail, si jambo la kawaida kusimama, na sio nidhamu tuliopewa sisi kuzungumza mbele ya masaidi, lakini kwa ridhaa yao tunaomba shekhe tutilie taaliki kidogo tulivyomfahamu shekhe, kisha wewe utatumalizia. Ndugu zangu, tarehe yangu ya kumfahamu Sheikh Ramadhani nimeifahamu toka mwaka 1990, lakini 1988 nilifanya ziara ya kwenda nyumbani kwake nikiwa bado si mwanafunzi. Nilitumwa na mama yake mdogo, alikuwa akiishi sehemu za Mkekena, akiitwa Mama Ishaqa. Ndio mara ya kwanza kumsikia Sheikh Ramadhani Sungu. Na kama mjuavyo, watu wema habari zao huvuka kabla ya hatua zao. Nilitumwa kwenda kwa Sheikh Ramadhani Sungu. Kwa wale ambao tuliokaa Masange, kuna nyumba ilikuwa inafahamika maarufu Geto, ndio ilikuwa nyumba yake. Mwaka 1988 nilienda, lakini ukarimu niliouona kwa Sheikh Ramadhani, nielezee tu, Sheikh Ramadhani alikuwa ni mtu mwenye kupenda wageni bila kuchunga mgeni huyu ana haia gani, alichokuwa akichunga ni mgeni tu basi. Na utoto wangu ule, manake ndo nilikuwa na miaka aidha kama sio 13, 14, 15. Lakini tulipewa salamu na mama yake mdogo, mpelekeeni mwanangu kitu kadha. Namna alivyotupokelea wakati huo akiwa na mama Awadhi. Mama Awadhi tukati tunamuaga akasema, shekhe amesema msiondoke mpaka mpate chakula. Na kutoka Masange kwenda Mkekena ni zaidi ya kilomita kama sio 8 9 kwa maguu, lakini tukaambiwa msubiri, shekhe kaacha maagizo mpaka mpate chakula. Ndo mara ya kwanza kumuona shekhe. Lakini wakati huo tulikuwa tukisoma madrasa zile za majumbani, walimu wa awali. Moja katika sifa ambayo shekhe wetu Ramadhani Sungu ameileta kwa ukanda wa Kondoa, aliitafsiri ile Qur'ani namna inavyotakikanwa kwenye majma'i kama haya. Aya zilizokuwa zikitafsiriwa kipindi hicho Na kama tunavyofahamu maulidi ni kitu kikubwa sana ukanda ule, lakini maulidi yale yalikuwa yakichanganyika wanaume na wanawake wakikaa pamoja na yakisoma maulidi. Kazi ya kwanza aliyoifanya mwalimu kupitia wanafunzi wake wa mwanzo kama kina Sheikh Ibwende. Sheikh Ibwende nitakukumbusha, tulikutana mwaka 1989 pale maulidi ya Maidi kwa Sheikh Ada, namna mlivyokuwa mkituletea purukushani. Maana nisema wakati huo, maana sisi tulikuwa hatukubali wanawake kutolewa, maana ndo sauti tulizozitumia kumsifu Mtume na sisi kucheza. Kumbe mambo haya hayako kisheria, ndio tukio tukisomewa aya zile, wa idha sa'altumuhunna fasalu min wara'i hijab. Aya hii ndio iliyotumika, ndio sera miaka ile ya kuwafundisha watu wajinga. Tena Sheikh Ramadhani Sungu miaka hiyo alikionekana kama adui wa Waislamu, sio mwalimu wa Waislamu. Hata mimi katika kaya yangu nilitahadharishwa, usije ukaenda kusoma Masange utakuwa mkorofi. Mtu alionishawishi kusoma kwenda Masange ni Rashidi wa Bukulu, kama mnamkumbuka, alikuwa akisoma na Al-Akhi Ali Isa. Hao waliingia miaka ya 88 85 Masange. Sasa sisi tulikuwa vijana tulikisoma kasida zile ambazo hazina failu, hazina marufuu, muhimu tu kuimba. Moja katika kasida niliyokosolewa na Sheikh Ramadhani Sungu alipokuja baba yenu mdogo Ali, baba yao mdogo, kaka yao tulikimuita mwenye Ali, Sharifu Ali, Mwenyezi Mungu amrahamu. Huyu ndo
Babake na babangu mimi baba mmoja.
baba mmoja. Sasa yule ndo alofanya sisi tukasoma kasida. Alipofika Masange waliulizwa wanafunzi hawa kina Ali kina Ibwende, nani anaweza kuimba kasida? Hawa watu waliokuja wanapenda kasida, watu wa Lamu. Mimi nikachukuliwa na nani, na Rashidi wa Bukulu. Kwa kuniona kule Bukulu navyoyachangamsha maulidi, ni kweli nilipewa dufu tukiwa na kijana mmoja kaitwa Shafi wa Makirinya. Sisi ndio vijana wa kwanza tulioanza kuimba kasida, lakini mwalimu akatupa ruhusa, imbeni kasida yoyote, iwe kirangi iwe chasi. Sasa tukaimba kasida ili kumpa ilhamu tu Sharifu Ali D. Alhamdulillah, Sharifu alifurahika tukiwa tunachakizwa na Ustadhi Nuhu wa Galapo. Kwa kweli walitupa moyo sana. Mwaka wa pili ulipofuata, shekhe akapanga ratiba maalumu, tukapangiwa kwenda Mamburui kusoma kasida. Kasida za kwanza tulizokuja nazo Masange ni Ubusutulana Khaira, ile tumefundishwa tena kwa kinywa cha Sheikh cha Imamu Rahil Sheikh Muhammad Saidi mwenyewe alitokea kipindi, mimi na Hasani wa Kelema na Saidi wa Bolisa, ndo mara ya kwanza tukaleta kasida Masange pamoja na duuka la nad'u siwaka. Sisi ndio tuliokuja tukaileta kutoka Mamburui. Hapa nitakisema kiswa kimoja watu wengi hawajui. Mwaka 93 baada ya sisi kukaa miezi mitatu kwa ajili ya kasida tu, ili Masange nayo sasa, kwa sababu Lamu sera yake na Mamburui kasida ni masomo,
Barnamiji fulani.
ni barnamiji hasa, ni masomo. Kwa hiyo tulivyoenda tukakaa vijana karibu 6 kwa ajili ya kasida, akatutanguliza Sharif Muhammad wa Mamburui, nendeni sasa Masange na kupeni wiki mbili mkazifundishe hizi kasida, kisha nitakuja mwenyewe nitazipitia. Akaswalia Idi al-Udhiya pale Masange. Tena tulivyompokea, tulimpokea kama mgeni. Watu wengi wanaifahamu Bukulu na Masange pana mlima. Sharif Muhammad Saidi ni mtu hodari sana kwa mwendo. Akasema msinitengenezee gari wala nini, nitashukia Bukulu, nitatembea kwa maguu. Chuo kizima cha Masange kupitia kwa almarhum Sheikh Abdurrahmani pamoja na Sheikh Muhammad Waziri kikatetema, tutampokeaje, atatembeaje? Kipindi hicho hakuna bodaboda, hiyo baskeli yenyewe pampu haina. Nikupeni tahadhari, lazima ukitembea na baskeli kila baada ya kilomita 1 kuwe na fundi utapitia, bwana iangalie. Sheikh Muhammad Saidi alitembea kutoka Bukulu mpaka Masange kwa maguu. Kukatengenezwa makundi mawili. Kuna kijana mmoja Mwenyezi Mungu amrahamu, anaitwa Juma Wasawi ambaye tulimpeleka Sendo kwa ajili ya kufundisha, tukampanga kwa jina la Hudhud. Hudhud maana yake ni mpelelezi. Masange kuna kundi kubwa limetengenezwa kwa ajili ya kupokea kwa Zafa pale mahakamani Mlimani, mali ya asili pale. Kwa hiyo yule Juma tukapanda naye Bugulu, tukapanga watu wanane kwenda kupokea msafara. Lakini tukiupokea tu yule Juma akimbie, asitembee. Alipewa masharti na Sheikh, asitembee, akimbie mpaka Masange kwenda kuarifu kuwa mgeni kashashuka, ili Zafa ijipange kutoka pale mali asili mpaka kule chuo. Ni kweli aliposhuka tu Sheikh Muhammad Saidi pamoja na Sheikh yule alikuwa Wavoi na Sheikh Abud, basi waliposhuka na Sharfu Mansab Adnan, ikawa safari imeanza. Ile zafa aliyopokea kutoka pale mahakamani mpaka kule madrasa na kutoka pale CCM ile ya Masange, wanawake walijipanga mpaka kwa mwalimu. Ile zafa mwenyewe Muhammad Saidi kwa kinywa chake, sisi tukiwa watumishi wake, alimuita Sheikh Ramadhani, anasema katika vitu nisivyopenda, sipendi kupokelewa hivi, maana yake mmenipokea mtu mkubwa sana. Hizi ni zafa za kupokelewa kina Ali al-Habshi. Angalia watu walivyokuwa na ikhlas. Sisi tunamuona yeye ndio mwanachuoni wetu, na yeye bado anajidhalilisha kuwa mimi hii si haki yangu, kuna wengine. Na huu ndio mwenendo wa Ali Baalawi. Sheikh Ramadhani ni nani? Nieleze tukio ambalo sintolisahau, kwangu mimi niliona ni makarama. Sheikh Ramadhani Sungu siku moja alimtuma kijana mmoja anaitwa Adamu Chamrisi akamkatie tiketi Kondoa mjini ili aende Arusha. Lakini tiketi ile Adamu waje akabidhiane pale Bukulu, gari ikisimama, lengo ilikuwa ni kupata siti. Usafiri ulikuwa shida kipindi hicho. Kwa namna maisha ya mwalimu yalivyokuwa ya Sheikh Ramadhani, Sheikh Ramadhani amefundisha mazingira magumu sana. Muda wa basi pale Bukulu unapita ni saa 2 na kamili asubuhi au saa 1. Lakini mwalimu Ramadhani baada ya swala alfajiri alikuwa na mambo yake anayekamilisha. Ile saa 1:30 ndo anapanda mlima, akanambia Khalid, twende nisindikize. Adamu yupo anakuja na tiketi yake. Tunafika pale stendi, tunamkuta Adamu kashuka, gari ishaondoka. Mwalimu akanambia tupumzike hapa tu, akaanza kutuomba ushauri, nitafanyeje nifike Arusha? Ile swala la kuacha kwake limepita, na ndio ilikuwa mwalimu alikuwa ni mtu ambaye anajiamini kwenye mambo yake. Mwingine kwa ratiba za gari akamwambia Adamu, nenda wahi kafanye kazi fulani, akamwelekeza kule nyumbani. Khalid, wewe utabaki mpaka nipate gari ndio urudi. Tumekaa, mara akaniambia Khalid, tukikaa hapa tunachelewa, twende tu tunatembea tufuate barabara kuelekea mwelekeo wa Masawi Bereko. Nikamwambia lakini ikitukuta katikati watakuwa hawasimami, stendi ni hii. Akaniambia kwa hivi sasa maamuzi niliochukua ni kutembea tu, hata kama akipatikana punda nitampanda. Haya ni maneno ameniambia. Mimi ilibidi nimtii. Kunu inda almuallimi kalmaiti inda almughtasil. Nikamtii kweli, nikachukua begi lake tukaanza kutembea. Hatukutembea mita 500, ilitokea gari ndogo inatoka Kondoa, mimi nikaisimamisha. Yule mwenye gari akawa mkali, anasema mnaenda wapi? Nikamwambia Arusha. Anasema lakini namchukua mmoja tu, na mimi nikamwambia anayesafiri pia mmoja tu. Sheikh akaingia. Sheikh akafanyaje? Akaingia kwenye gari dogo akapita. Mimi binafsi nilimuona Sheikh si maratibu ya kawaida. Sheikh Ramadhani mwenyewe alikuwa akihamasisha jambo, alikihamasisha mpaka na wale mnaowaona si katika hali, anasema na fulani mwambieni. Kama mjuavyo, tunapewa visa mara nyingi na Alhabibi hapa, jirani yake Abu Hanifa alikuwa mtu matata matata, lakini ni jirani yake, alikimpa haki yake. Sasa na mwalimu alikuwa na tabia hiyo, alikuwa na majirani zake Mmoja alikiitwa Nchudi, akitangaza kazi ya kheri, anasema mwambieni Nchudi jamaa yangu na yeye aje na nyundo yake. Tulikuwa tunafanya ukarabati wa ule msikiti, akatoa tangazo, mwambieni na Nchudi. Huyu Nchudi ni mtu matata pale Masange, na tungelipata muda tungelieleza, lakini shekhe alikuwa na namna ya siku hizi kuna lugha ya kumuhendo, yani ya kumpa nguvu na yeye atoke kwenye ubaya aje kwenye uzuri. Kwa hiyo mwalimu, ulinganiaji wake shekhe wetu ulikuwa sio elimu peke yake, na haia yake pia. Alikipenda mtu yote ampe mkono, tena muombe dua. Hata juzi tulipokuwa kwenye hauli kule Masange, mudir Ustadh Muadh alitupa kisu ambacho tulistaajabu. Kuna mtu sio Muislamu, sasa akawa anamwambia Muadhi, mimi babako ni rafiki yangu sana, kuna dua aliniombea, sidhani hata kama wewe kakuombea dua kama hii. Sasa fikiria mtoto wa shekhe anapewa salamu na rafiki wa shekhe ambaye si Muislamu, lakini namna alivyomkubali Sheikh Ramadhani, anasema siamini hata dua niliombewa mimi kama wewe unaweza ukaombewa. Eti mtoto anaambiwa hivi. Hii ni kuonyesha Sheikh Ramadhani alikuwa akistawi kwa kila rika, na ni kweli Sheikh Ramadhani katika moja alotufanyia sio wanafunzi wake ni ukarimu. Nimalizie tabia yake ya mwisho ambayo sintoisahau. Kwanza ni mkulima. Yeye mwenyewe anajua kulima. Ukilima vibaya shambani anakutoa, anakuambia nenda kasome, usichezee shamba langu. Hii ndio ilikuwa msimamo wake. Lakini kuna siku maalumu alikuwa akitoa sadaka kupitia kwa wanafunzi bila sisi kujua. Anatualika na shamba langu mahala tutaenda asubuhi kulimalima, lakini siku hiyo msijipikie wenyewe, kwa sababu sifa yetu ni kujipikia. Basi watatengenezwa mbuzi wawili nyumbani, watatu. Mkitoka shamba mnaambiwa mpitie nyumbani kwake, ili mpate na nyinyi ile ladha ya kitoweo cha nyama kwa shekhe, kwa sababu kitoweo ni kitu adimu kwenye mazingira ya masomo. Na mpaka leo shekhe baraka zake alikuwa akipenda kula. Hata kwenye mahfali alikuwa akisema chakula cha mahfali ukila ni dawa. Mwenyewe alikitawasal kwa daraja ya Saidi Ali Badawi kuwa hiki chakula kimeandaliwa na Saidi Ali Badawi. Huyo ndo shekhe ambaye ni murabbi wetu. Kwa haya machache, natumai Saidi Ahmad atakuja atupige msasa. Mengine kama tumeyaharibu ni ili sisi atutengeneze, lakini afwan, tuna mengi ya kueleza kumwelezea Sheikh Ramadhani, tutayapata wapi? Karibuni darasani. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.